Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dee wa KOA TV. Rais wa mawakili Tanganyika ambaye anafahamika kama Boniface Mwabukusi kupitia mtandao wa Twitter ameweza kuweka wazi kabisa kuhusiana na namna sheria za Tanzania zinavyofuatwa na namna sheria za Tanzania zisivyofuatwa. Nataka nikusomee kile ambacho Boniface Mwabukusi ameweza kugusia katika mtandao wa Twitter, chapisho ambalo liliandikwa na Jambo TV kuhusiana na maneno ambayo mchungaji au askofu Bagonza aliweza kusema tuvumiliane, aliyesema twakinukisha kama tulivyovumilia, aliyesema aliyesingizia kuwa Ebola na Mpox. Boniface Mwabukusi alianza kuandika hivi na nukuu, sheria nzuri ni kipofu, haichagui wa kumkamata. Ukiona sheria katika jambo hili inakamata yule na jambo lile inamwacha yule, hiyo ni sheria mbaya. Sheria haitakiwi kuwa na macho. Siku za hivi karibuni sheria zetu zimeanza kumea macho. Tutaharibu taifa letu. Tunahitaji kusoma na kuelewa uhaini wa Tundu Antipas Lissu. Kwa bahati mbaya nimeshindwa, ngoja niendelee kujifunza zaidi. Haki huponya taifa. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter, akisisitiza kwamba sheria ni lazima iwe kipofu, ni lazima iwe kipofu, isichague ni nani wa kuweza kumkamata au kumshikilia. Sheria inapoanza kumea macho, basi tunakuwa tunakosea sheria. Hayo ni yalikuwa ni maneno ya Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter, na watu wengi wameweza kutoa maoni hapa katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Nkindikwa, anasema Tanzania ikiamua kutetea haki na kusema ukweli lazima utaitwa mhaini, mchochezi na sio raia wa Tanzania. Hii sio wanaaminisha kwamba Watanzania na mazezeta hawawezi kuhoji mambo ya msingi. Naomba Watanzania tuungane kuwakabili hili kundi la wahuni ambao wanataka kuuza nchi yetu. Lakini Injinia Gwamaka anasema sheria haitakiwi kuwa na macho. Siku za hivi karibuni sheria zetu zimeanza kumea macho. Siku hizi hakuna misumeno inakata upande mmoja. Hayo ni maneno ambayo Injinia Gwamaka ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Lakini pia Simsam anasema shida hapo ni umeshindwa kuelewa Lissu ni kioo, ubaya wa kioo hakidanganyi. Kama umejiremba au umekuwa kama shetani au adudu, basi kioo kitaonyesha sura yako. Umefanana na shetani ama dubu. Lissu anaonyesha watawala sura zao ni mbaya, zinafanana na dubu au shetani. Lakini Jongopori anasema kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu haina tofauti na tuhuma za uzushi alizotupa Mwana Daudi, ile andiko yatimie kwa kuwa walishindwa kujibu hoja zake. Mheshimiwa Lissu ni hazina ya nchi, anapenda kuwa mkweli na muwazi. Yeye ni mngano safi katika magugu konde yasiyotaka kusikia sauti za Kristu. Lakini Dingilai anasema hivi uhaini ni hadi serikali ikushtaki au hata sisi tunaweza kuwafungulia kesi wale wanaojiona hawafikiwi? Tusaidiane hapa tafadhali. Lakini mapema anasema wakili, hamna uhaini hapo, manake hata mimi ningeingia kuchunguza kila kona. How treason he is and a complete white means nothing. Kama kweli kukinukisha ni uhaini, basi kweli tutakuwa wahaini, kwani tunakwenda kukinukisha vibaya sana. Lakini Mr. Bernard anasema Lissu amesema tutakinukisha. What if au ukisema alimaanisha atakinukisha kibubu akinuke ubundo? Ameweza kuuliza hapo Endapo Lissu akaweza kutolea ufafanuzi kwamba Lissu amesema atakinukisha, what if akisema alimaanisha atakinukisha kibubu kinuke uvundo. Lakini Sanjay anasema jamii ya kimataifa inatushangaza sana, vyombo vya habari vikubwa vyote duniani vimeripoti hili swala la Lissu. Da, aliyeturoga kama bado yupo hai atupunguzie basi adhabu, inatosha basi. Lakini pia Lugha anasema wasimamia sheria na sio kubambikiza makosa yasiyo na kichwa wala miguu. Tunahitaji uongozi wa kimabavu, hatuhitaji uongozi wa kimabavu. Tukosoane kwa hoja, watafakari ikibidi wamwachie hafaka Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Message yake haikueleweka hapa, sijui alikuwa anamaanisha nini hapa, lakini Mr. Imolato anasema tunasubiri press conference yako kiongozi. Lakini Innocent anasema juzi tu hapa wakati tunazindua makao makuu ya mahakama Dodoma, kila aliyesimama kuzungumza heti mahakama itende haki wakati wao hawatendi haki kwa wananchi wao, wanapewa makosa ya mchongo. Ripoti za CAG kila mwaka watu wanaliingiza hasara taifa, hakuna anayewajibisha. Lakini CEO Mau anasema tuendelee kujifukiza yajayo yanafurahisha, tuendelee kula mtori, nyama zipo nchini, no reform no election. Lakini Jovinik anasema kuna Lissu na Mwabukusi wasiombe Kajunjumele avae gwanda, watatamani Lissu wasingemkamata Amin. Lakini Meshak anasema yawezekana hata ametukana, siwezi kuendelea kusoma, ameandika neno gumu kweli kweli. Lakini Kusha anasema kuiba uchaguzi na kupokonya haki za wananchi ni uhaini. Askofu Bagonza TLS mnasemaje? Na kuona kama unaanza kuwa na neutral mwamba sio yule wa bandari. Ameweza kuhoji hapo kwa Mwabukusi kwamba Mwabukusi ameanza kuwa neutral, sio yule ambaye alikuwa anatema cheche kinoma noma katika swala la bandari. Lakini George Mduma ameandika 100%. Lakini Big Boy anasema mpambanie pacha wako Mwabu. Lakini Mashauri Shadrack anasema serikali haishindwi ikiamua. Lakini Pikawawa anasema God with you. Lakini Chacha anasema father kaongea nguvu. Lakini Matt G anasema shukrani. Lakini Stefania Mbugi anasema ukweli unaua. Lakini Freddy Makol anasema Mungu awe nawe. Lakini chapisho la mwisho kabisa, lakini ujumbe wa mwisho kabisa wa pendeleo unatoka kwa Abulicheka, anasema naomba kuuliza, hivi nikisema Mwabukusi ana mpango wa kumuua Magagagiko ina maana ni uzio sawa nikisema nina mimi Magagagiko mpango wa kumuua Mwabukusi? Ameuliza hapo akisema endapo mtu akisema nina mpango na akasema na shuhudia kufanya hivyo, je, atakuwa anakosa? Ameuliza kidogo hapo. Lakini hayo ni maoni ambayo wameweza kutoa katika chapisho rasmi la Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter. Jina langu ndi Koa TV. Tafadhali subscribe na turn on notification. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami, tafadhali subscribe na turn on notification. Lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika eneo la kuandika ujumbe. Tukutane katika wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.